Kwa ajili ya kuwaza mabaya. Nitaenda kuzungumza kwa ajili ya moyo uwazao mabaya, na zaidi nataka ujifunze kwa huyu Yuda. Yeye alitembea pamoja na Yesu, alikula pamoja na Yesu, lakini ndani ya moyo wake mlikuwa mbegu ya kuwaza mabaya, moyo unaowaza mabaya. Nini ambacho nataka nizungumze? Unaweza kuwa ni Mkristo na watu wanakujua. Unaweza kuwa ni mwimbaji, ni mhubiri, unaomba sana, lakini ndani ya moyo wako bado unawaza mabaya. Kwa maana ingine, kuingia au kuitwa Mkristo, kuomba sana, kuhubiri hakuwezi kukakuepusha au kukufanya wewe moyo wako usiwaze mabaya. Na ndio maana nimezungumza, jifunze kwa Yuda Iskariote. Alikuwa ni mwanafunzi au miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, anatembea pamoja na Yesu usiku na mchana, lakini kumbe ndani ya moyo wake bado anawaza mabaya, na ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza ukajifikiri, mimi ni Mkristo, wanaowaza mabaya labda ni wale wapagani, lakini kwa sababu mimi ni Mkristo au ni mwimbaji, ni mhubiri, ninaomba sana, siwazi mabaya. Sio hivyo. Jifunze kwa huyu Yuda Iskariote. Alitembea pamoja na Yesu usiku na mchana, alikula pamoja naye, tena ni yeye alikuwa mweka hazina, lakini angalia kilichotokea kwake. Ndani yake bado alikuwa anawaza mabaya. Jifunze hilo, litakusaidia. Moyo unaowaza mabaya. Lakini pia ni nini kinaweza kikamfanya mtu afike kuwaza mabaya? Ni wakati mtu mwingine anapokuumiza. Mtu mwingine akikuumiza, usipokuwa makini, ghafla moyo wako utaanza kuwaza mabaya kama hautakuwa makini. Na unapoangalia kwenye kitabu cha Mithali 6:16 mpaka 19 au 19, utaona vitu sita aidha vitu saba ambavyo vinatajwa pale. Kitu cha nne au jambo la nne, utaona Mungu anazungumzia moyo unaowaza mabaya. Kitabu cha Mithali 6 mstari wake oh, Methali ni Proverb. Proverb ni 6:16 mstari wake wa 19. Utaona jambo la nne, baadhi ya yale mambo sita au saba Mungu ambayo anachukia. Ukiangalia jambo la nne, Biblia inasema Mungu anachukia moyo unaowaza mabaya. Kwa ghafla sasa, kwa kufikiria, ni lazima ujue uko Mkristo, kama hautajua kulinda moyo, utakuwa unakaa ukiomba, unahubiri, unaimba, lakini unachokisubiria hapo baadaye ni kuingia jehanamu. Haujanielewa? Kuingia sio shida, lakini shida iko kwenye kile ambacho unaondoka nacho kutoka ndani ya kanisa. Hapo ndio kuna tatizo. Hiyo ni maarifa. Kuingia sio shida, lakini kile ambacho unaondoka nacho ndani ya kanisa, hapo kuna tatizo. Maana yake nini? Unaweza ukaingia ukawa miongoni mwa watu wanaosikia lakini hawaelewi. Wengine wakasema tunaelewa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kusikia na kuelewa ni vitu viwili tofauti. Ni lazima ujue hiyo. Sasa ni lazima ujikaze uwe mtu wa kusikia na kuelewa, utapona. Ni lazima ujue kuchunga moyo, na ndio maana Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Swali la msingi, kwa nini? Ni kwa sababu kwenye moyo kunatoka chemichemi za uzima. Kwa maana ingine, kama sasa hutalinda moyo wako, moyo wako utakuwa unatoa chemichemi za mauti kuliko kutoa chemichemi za uzima. Hata kama unaingia, hata kama unaomba, hata kama unahubiri au kuimba, moyo unaweza ukatoa chemichemi za mauti kama hutakuwa makini, kama Hautajua kuulinda. Na ndio maana Biblia inatusisitiza au neno linatuambia linda sana moyo wako. Kuna jambo la kushangaza hapo, kuliko vyote unavyovilinda. Hili ni jambo zito zaidi kwa sisi Wakristo. Naomba ulitafakari. Kwa nini natuambia kuliko vyote? Mbona tuna vitu vingine vingi vya kulinda, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunaambiwa kitu kimoja: linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ni kwa sababu kwenye moyo ndipo tazalisha chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima ni ile hali ya kuwaza. Unawaza nini? Kama kwenye moyo unawaza mabaya, ndani ya moyo kuna chemichemi za mauti. Kwa tafsiri au kwa lugha ya Biblia, wewe ni mufu aliye hai, hata kama unatembea. Kumbe ni mzuri zaidi wewe na mimi kuanza kuwa tunachunguza moyo unawaza nini zaidi. Unapoumizwa au unapoumia, unapokwazika, ndio muda wako wa kuanza kuchunguza kwenye moyo unawaza nini. Nitarudilia hapo. Wakati unaumizwa, mtu anakuumiza, wakati unaumizana au mnakwazana na mtu, au kuna mawazo ingine uko nawaza yanakuumiza, ni saa yako ya kuchunguza kwenye moyo, ni nini unawaza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia moyo unaowaza mabaya. Kwa lugha ya Biblia au kwa tafsiri nyingine, kumbe unapowaza mabaya, ghafla unajitenga na Mungu. Sijui kama unaona hiyo mauti. Unapowaza mabaya, ghafla unajitenga na Mungu. Hiyo ndio tatizo iko hapa, na hayo ndio mauti yanatajwa pale wakati unawaza mabaya. Linda sana moyo wako, na mafundisho yetu ya leo yanagusia kwa moyo unaowaza mabaya, kwa ajili ya moyo uwazao mabaya. Kama watu wanauana, chimbukizi au chanzo kwanza ni lazima uwaze mabaya. Yale matukio yote mnayoyaona yanatukia, nazungumza matukio mabaya, chanzo ni mtu kwanza, au ni mwanadamu anawaza mabaya, ndipo anakuja kufanya tukio. Ina maana kabla hujawaza mabaya, huwezi ukafanya tukio mbaya. Nini ambacho nazungumza hapo? Ukilinda moyo wako, ukijizuiza moyo usiwaze mabaya, huwezi ukafanya tukio mbaya kama unalinda moyo. Kiungo cha maajabu zaidi. Ninashangaa kuona neno linasema linda sana moyo wako, eti kuliko vyote unavyovilinda. Ni nini kinafichama hapa? Bila kuponda muda, tusome kwenye kitabu cha Yeremia 4 mstari wake wa 14. Wakati Yeremia iko Yuda na Misri, naomba ujifunze haya ambayo aliweza kusema. Biblia inasema Yeremia 4 mstari wake wa 14, Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu. Yerusalemu anaambiwa hao ni watu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Mungu anazungumza na watu wa Israeli, lakini leo anazungumza na wewe na mimi. Anasema, E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu. Kwenye moyo kusiwe uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Acha kuangalia sasa wana wa Israeli, jiangalie na mimi nijiangalie. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Yule aliyekuumiza ndiyo unamjua au haumjui, unashakia tu. Lakini swali la msingi kwako na kwangu, mawazo mabaya yatakaa ndani yako mpaka lini? Unasubiri kuwa na hayo mawazo mpaka ukufe? Hiyo ndio swali. Yatakaa ndani yako mpaka lini? Lakini tunaambiwa jioshe moyo wako. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako mpaka lini? Kama unaona kwenye maisha yetu ya kawaida, uko naona watu kila unapokuja Unasikia watu kuna ugomvi baina ya mtu na mtu mwingine, baina ya jirani na mtu mwingine, baadhi ya mke na mume, baadhi ya rafiki na rafiki. Hii ugomvi chanzo ni kuwaza mabaya. Huwezi ukaanzisha ugomvi na mtu kama hujaanza kuwaza mabaya. Ni lazima kwanza uanze mabaya, baadaye yale mabaya kitakachozaliwa labda ni ugomvi. Kama sio ugomvi, kutazaliwa kutupiana maneno. Kama sio hivyo, kutazaliwa kutetana au masengenyo. Kama sio hivyo, kitakachokuja kuzaliwa ni mtu kuua mtu mwingine. Kama sio hivyo, ni mtu kujitenga na mtu mwingine. Na muko washahidi, mnaona kuna watu wengine mnaweza mkapishana, hamwezi mkasalimiana kwa leo, lakini chimbukizi mawazo mabaya. Uko ndani ya kanisa, lakini kuna watu wengine hawawezi wakakusalimia. Lakini nazungumza juu ya mwanzo au chimbukizi ya wewe kutokusalimiana na mtu mwingine ni moyo unaowaza mabaya. Aidha wewe unawaza mabaya kwa ajili ya yule ambaye hakusalimii au yule usiyemsalimia, aidha ni yeye anawaza mabaya juu yako. Ndio mwanzo. Lakini kuna jambo la kushangaza, tujifunze kwa Yuda. Bado tunaingia kwenye makanisa. Hawa wanaowaza mabaya sio wapagani, sio wale wa nje. Bado tunaingia kwenye makanisa, lakini tuna watu ambao hatuwezi kuwasalimia. Moyo unawaza mabaya. Wewe ni Mkristo lakini kuna mtu. Sasa jitahidi kuanzia sasa, hata yule ambaye haumsalimu msalimie. Mawazo yako mabaya yatakaa mpaka lini? Kitabu cha Yeremia kimetuuliza vile. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako mpaka lini? Ni wakati gani utayatosha mawazo yako mabaya? Bwana tuhurumie. Ninapoangalia wakati ndugu Naboti anauawa, jinsi mfalme alikuwa na uwezo, anatoka kwenye shamba, Naboti anakataa kumpa lile shamba, mfalme anaondoka zake, anaacha. Lakini alipofika nyumbani, Yezebeli mkewe akatengeneza ndani yake kukawa na mawazo mabaya, akatengeneza mashahidi wa uongo mpaka wakamwangamiza mtu ambaye hana hatia, akauawa. Mawazo mabaya. Na ndani ya wanadamu kwa leo iko hivyo, mtu anaweza akasimama akatengeneza uongo na mtu mwingine mkamchukia, lakini chimbukizi mawazo mabaya. Kumbuka wakati Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako iko wapi? Tayari Mungu amekwisha kusikia damu ya Kaini inalia, inapaza sauti. Sasa Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako iko wapi? Nataka uone Kaini alichokifanya kwa ndugu yake. Kaini alimuua Abeli. Huyu ni mkubwa na mdogo, lakini mwanzo, kulingana na fundisho yetu la leo, mawazo mabaya. Baada ya kuwaza mabaya, ndipo Kaini akamwinukia mdogo wake akamuua. Kuwaza mabaya. Kama ndani ya roho yako kuna mtu ambaye unamchukia, chanzo ulianza kwanza kuwaza mabaya juu ya yule mtu. Inakuwa ni jambo la kushangaza zaidi kuona tuko kwenye makanisa, lakini kuna baadhi ya watu hawezi kukusalimia, labda wewe umsalimie, lakini ni mwanakwaya, ni mhubiri, ni muombaji. Hili jambo linakuwa linashangaza zaidi hata kwa wapagani. Wanatuona kwenye makanisa, lakini kumbe tuna watu wawili watatu mbele yetu hatuwezi tukawasalimu, hawawezi wakatusalimu. Kuna na wengine unaweza ukasamehe ukaanza kumsalimu, lakini hawezi akakusalimu mpaka wewe umsalimu tu. Ndiyo dunia ya leo. Lakini tuko kwenye dalili za siku za mwisho. Ni wewe kujitahidi kwa upande wako kuanza kukagua moyo wako. Kitabu cha Mwanzo 4 mstari Yake Abeli. Kuna mambo madogo tu nataka ujifunze. Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wake wa 6. Bwana anamuuliza Kaini, anamuuliza maswali mawili, naomba na wewe uyafikirie. Swali la kwanza anamuuliza, kwa nini una ghadhabu? Mwanzo wa kuwaza sasa mabaya. Kumbe ghadhabu inaanza, hasira, ndipo takuja kuanza mabaya. Mungu kwanza anamuuliza, kwa nini una ghadhabu? Tayari Mungu alishaona ndani ya Kaini kuna vile anavyofikiria. Sasa Mungu anaona, anamuuliza, kwa nini una ghadhabu? Swali la kwanza. Jigeuzie lile swali wewe mwenyewe. Kama una ghadhabu, jua kitakachokuja kuzaliwa ni hiki kimezaliwa kwa Kaini. Swali la pili anamuuliza, kwa nini uso wako umekunjamana? Kumbuka Biblia inasema macho ya kiburi. Kuna mtu akikutizama unaona sura na kunja, ndani yake kuna ghadhabu. Baada ya haya, ukiangalia kwenye mstari wake wa 7, ndipo Kaini alienda kumuua ndugu yake. Lakini mwanzo kwanza Mungu alishaona ghadhabu ndani ya Kaini. Anaona uso na kunjamana. Kilichokuja sasa kuzaliwa baada ya kuwaza mabaya, akakuja kumuua ndugu yake Abel. Lakini ukiangalia kwenye mstari wake wa 8 kuna ushauri alimupa kabla hajafanya tukio. Na ndio maana wakati mtu anakushauria, jaribu kuelewa. Usiwe mtu wa kusikia tu, jaribu kuelewa. Kwa sababu usipoelewa kitakachokuja kutokea kitakuwa kibaya zaidi. Mungu anamshauria, anasema usipotenda vyema dhambi iko. Mungu anamupa ushauri, inakuotea mlangoni. Kumbe mtu asipokuwa makini, asipotenda vyema, ambacho kiko mlangoni ni dhambi, tena inakuotea. Ushauri wa mwisho anamwambia, nayo inakutamani wewe. Hiyo dhambi shabaha yake au lengo ya hiyo dhambi yenye iko mlangoni, kama Mungu alivyomwambia Kaini, inakutamani wewe. Kwa tafsiri nyingine, ni lazima uwe makini, sio kuingia tu na kutoka. Ni muda sasa wa kuangalia kwenye moyo, unawaza nini? Unaishi na mke, unaishi na mume, lakini bado unamwazia mabaya na ni mke wako, bado unamwazia mabaya na ni mume wako. Usipokuwa makini, dhambi iko mlangoni, inakutafuta wewe. Kama hutakuwa makini, kitakachokuja kuzaliwa hapo baadaye kutakuwa una ugomvi, mtatengana. Bwana tuhurumie. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Tusome kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wake wa 10. Kuna mengine madogo tutajifunza hapa, nitakuwa mfupi. Paulo iko Korinto, anaandika kitabu cha Warumi. Huyu ni Paulo iko Korinto. Nini ambacho alizungumza? 7:10. Alisema, nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Nini ambacho Paulo anazungumza? Anashauria nini? Tuko kwenye nyakati ambazo unaweza ukamuonesha mtu njia iliyo sahihi, lakini mkabishana naye. Tuko kwenye nyakati ambazo unaweza ukamwambia mtu jitenge na huyu mtu, maana ndani yake kuna shida. Ghafla shida haitakuwa kwa ule mtu unamwambia jitenge naye, shida itakugeukia wewe. Nini maana ya nikaona ile amri iletayo uzima kwangu ya kuwa imeleta mauti? Ni wakati unaweza ukasimama na mtu ukamuonesha ukweli, ukamshauria na mkaanza ugomvi na wewe ukaonekana mubaya.
Sababu amri ambayo inaleta uzima, ushauri ambao unaleta